Kazi yetu ambayo ipo mbele yetu, kusema kweli, nyinyi madiwani mmetusaidia kuifanya iwe kwa wepesi zaidi, kwa kuwa mmefanya kazi nzuri. Hongereni sana kwa kupata ukaguzi kwa miaka mitatu mfululizo. Hongereni sana. Napenda kutoa shukrani za kipekee kwenu nyinyi madiwani kwa kusimamia vizuri kazi ya kukusanya mapato. Mmeendelea kushikana mkono pamoja na serikali kuhakikisha kwamba mapato ya ndani yanaenda kufikiwa kwenye lengo. Niwatie moyo kabisa, sasa hivi tuko mwezi wa 6. Huu ndio mwezi wa mwisho, ninawaombeni sana tusirelax. Hizi siku zilizobaki chache, twendeni tukakamilishe yale mapengo yaliyobakia ili tutimize 100% kama mkoa. Naamini kabisa hapo tunaweza tukafikia hilo lengo. Kutokana na taarifa tulizonazo, asilimia ambayo imefikiwa ya ukusanyaji wa mapato mpaka mwezi huu Mei mwishoni, halmashauri yetu ya Ludewa tumefikia 78%. Tumebakiza 22%. Mwenyekiti, tutafika 100. Amenihakikishia 100% tutafikia ifikapo tarehe 30. Sawa jamani? Na linawezekana kama kila mmoja wetu kwenye kata zetu tukasaidiane kuhakikisha kukusanya mapato yote.
Kimsingi leo tulikuwa na baraza la kujibu hoja za CAG na tumefanikiwa kujibu. Baraza letu lilikuwa na hoja chache na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa miaka mitatu mfululizo tumepata hati safi, na hii inatupa nguvu na morali ya kuendelea kupambana kuifanya halmashauri isonge mbele. Na tumekuwa tukipata hati safi kwa sababu tumekuwa kwanza tukishirikiana kati ya waheshimiwa madiwani na wataalamu, lakini pia kuhakikisha matumizi mazuri ya fedha, nyaraka, usimamizi mzuri wa miradi, kila kitu kimekuwa kikienda sawa. Hii imetusaidia sana kupata hati safi kwa miaka mitatu mfululizo. Lakini tulikuwa na wageni wetu leo, tulikuwa na rasi amekuja kwenye kikao chetu, ametuagiza kuhakikisha tunakusanya mapato ili tufikie malengo. Na sisi kama halmashauri tumejipanga vizuri kabisa kuhakikisha mpaka mwaka huu unavyoisha tarehe 30 tu tumefika 100%. Kwa sababu tunajua kuna maeneo ambayo bado hatujakusanya, tuna uhakika mpaka tarehe 30 tutakuwa tumeshakusanya na tumefikia hiyo asilimia.
Niwapongeze kwa kweli kwa kupata hati safi, kwa sababu hati safi ni matokeo ya ushirikiano kati ya watendaji ambao ni wataalamu na waheshimiwa madiwani pia na ofisi ya mkoa. Sisi kama wakaguzi tunashirikiana vizuri sana na ofisi ya mkoa, na nisisite kusema tunawashukuru sana kwa ushirikiano, kwa sababu nyie ndio mnatusaidia kupush kwa changamoto zote tunazokutana nazo. Ni ushauri tu kwa ajili ya kuinua kipato chetu. Kuna hawa ndugu zetu wanajenga hizi barabara hizi. Sasa wale wanaojenga barabara wanatumia kifusi ambacho kinapatikana kwenye eneo letu, yale ni madini. Ukija kwenye swala la mapato tunaita ni madini, ni kifusi cha mchanga lakini ni madini. Tuangalie uwezekano wa kuwadai hawa watu, zile ni hela za halmashauri. Nadhani mngewasiliana na wenzetu wa Wanging'ombe. Wanging'ombe tulishaandikia hoja kama hii, walifuatilia kwa wale waliojenga barabara Makete wakisaidiwa na ofisi ya mkoa, waliweza kupata kiasi kikubwa sana cha pesa, zilikuwa zinakaribia milioni 100. Ni hela nyingi sana kwa kweli, kwa sababu hapo kuna ujumuifu wa kifusi na kodi yetu ya huduma, kwa sababu wale wametoa huduma kwenye eneo letu, wamepata kazi kwenye eneo letu. Kwa mkurugenzi, ni kuombe na watu wa mapato mkaangalia ni namna gani mnaweza mkapata kiasi kikubwa, kwa sababu kuna kazi na zinaendelea kule mbele kule